Kuna jambo jingine la alkihana, ukuhani. Kuna kitu kinaitwa ukuhani. Nimeruka maneno ya wanaozuoni mengi, lakini kuna ukuhani. Ibn Taymiyyah pia ni katika mwanachuoni ameyazungumza mambo haya. Labda nisome kabla kwenda kwenye ukuhani, mambo ya nyota. Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika mjalladi huu wa 35 ukurasa wa 116 kipengele cha 192 ameulizwa masala haya, swali refu silisomi, nasoma jawabu. Faajaba alhamdulillahi rabbil alamin la yahillu shay'un min dhalika, si halali chochote katika hao ya juu mlouliza. Wa sinaatu tanjim, na hili jambo la mambo ya nyota, kazi hii ya habari za nyota, allati, jambo ambalo madhmunuha, maana yake hasa iliyobebwa ndani yake, al-ihkam wa ta'thir, wa huwa, Sheikh anasema al-istidlalu ala al-hawadith al-ardiyya bil ahwal al-falakiyya, kustadili kwa ahwali za vitu vya juu nyota kwa matukio ya ardhini. Sheikh akafikia kusema sina'atun muharramatun bilkitabi was sunna wa ijma'i umma. Kazi hii ya mambo ya nyota, Sheikhul Islam anasema, yule bwana mmoja Yusufu Diwani, mimi yule Yusufu Diwani simuelewi kabisa, yani simuelewi, yani uzima wake kisemevu, mwanielewa? Ana yule bwana yani haeleweki, mara masalafi chama cha siasa, mara wakatoliki, mara mayahudi. Nasema salafi hao wana sifa au mayahudi, wakatoliki. Kuna mmoja alikuwa anradimia asema huyu Zayuni, Zayuni la Kiyahudi. Ajisemea tu Uyahudi ni nini sasa na Ukatoliki ni nini? Kwa nini hao salafu wa Mayahudi wakati huo wa Wakatoliki? Waqalat al-yahud laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay. Umeelewa? Mayahudi na Manasara wakinzana. Sasa masalafi hao, salafi huyo huyo awe Yahudi awe Mkatoliki awe Mkristo, vipi? Unasema mzima yule kidogo. Sasa watu wengine sio kuwa radi, yani wazima kwanza zile akili zao, wapimwe akili kwanza. Huko huko hapo hapo sasa wakati anahojiwa mwisho anasema bwana mkubwa Ibn Taymiyyah mwenye kitabu kinaitwa Al-Majmu' al-Fatawa ameeleza masala haya, faa kuwatumia majini. Yule mwandishi wa habari ambaye hicho kitabu lakini cha kubalika. Sababu kuna watu sasa sio kila kitabu cha kubalika. Huyu bwana mkubwa nani anasomjua kitabu cha kubalika hichi? Majmu' al-Fatawa. Sasa tumwambia bwana Yusufu Diwani na Dr. Sule kama kweli Majmu' al-Fatawa umeikubali. Ibn Taymiyyah anasema sina'atu tanjim, anasema muharramatun bil kitabi was sunna wa ijma'il umma. Hakuna mwana wa chuoni yoyote aliyokubalika aliyosema elimu ya nyota yafaa, isipokuwa nyie masufi makhurafi majisemea tu na kupoteza umma wa Kiislamu. Na Ibn Taymiyyah kaulizwa maswali sehemu mbili, sehemu ya mbele pia ameulizwa huku mbele kuhusiana swala hili hili, akasema bal dhalika muharram bi ijma'i almuslimin wa akhdhu al-ujra ala dhalika, na ni haifai pia kutumia kuchukua ujira kwa sababu ya mambo ya nyota. Mtu anatabiri nyota na kadha, au za vitabu vina nyota, haramu pia ujira. Wa min aljulusi fil hawaniti, na kukaa kwenye maduka maduka au maeneo masokoni, kuwekaeka mikutano na kufanya mambo ya nyota, kutabiri nyota za watu. Waturuqat. Tukitoka hapo tutakatuzungumze ukuhani. Tutakuwa tume vitu vitatu ndio tutafanya summary. Ukuhani ni nini? Ukuhani wanaeleza ahlul ilmi ni kudai mtu kujua mambo yaliyofichikana kwa kutumia imma mashaitani Au akawa mtu ana vitu anavitumia astadili na sio hakika, ni auhamu. Umekuja saa ngapi? Jina lako nani? Jina la mamako laanzwa na nini? Babako nani? Kazi unaotaka hivi. Kwa hata yule bwana Yusuf Diwani hayo anayazungumza kwamba wana dua inaitwa quwwatun nasri. Nasema ni rahisi tu, huna haja ya kuwa. Tunajua tu jina lako na la mama yako. Kwa mfano anasema wewe ni mwalimu. Tunatazama ile mwalimu imeanza na mimi M, mwalimu. Tunaichukua ile herufi. Alafu unataka cheo. Wewe jina lako nani, mama yako nani? Alafu mwalimu. Alafu unataka cheo, uongezwe cheo. Cheo chako unataka nini? Labda ni afisa elimu, inaanzwa na A. Na sasa tunaingiza zile namba, basi unajua tu kwamba wewe ni dua gani utaombewa. Unapata cheo mara moja. Hawa jamaa ndio maana wanakula hela za watu wajinga sana. Sababu watu wengi wapenda vyeo laini. Kwa mtu akisikia kweli ukataka kuwa afisa elimu, amtafuta shekhe. Shehe bwana, nina shida na wewe bwana, nitakuwa wapi bwana? Huu ni ukuhani. Kwa wanazuoni pia wameeleza, Sheikh Al-Uthaymeen anaeleza jambo hili limechukuliwa min at-takahhun wa huwa at-takharrus, ni mambo ya kudhania dhania, waltimasi alhaqiqa bi umuri la asasa laha, na kutafuta hakika kwa mambo ambayo hayana asas, hayana msingi. Wakanat fil jahiliya, na ilikuwa katika jahilia, ilikuwa jambo hili ni sun'a li aqwam tattasiluna bihim shayatin. Asili yake pia ukuhani ni watu wanawasiliana na mashaitani, na mashaitani wanasema kwa njia mbili: ima mashaitani wale waliokuwa wakati ule wakiiba, wakenda kukaa kule wanaiba as-sam', kama ilivyokuja katika qul uhiya. Nasemaje aya? Inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'. Kwa wale walikuwa habari zinazotajwa ambazo Allah anatoa amri zake, Jibrili anazungumza, walikuwa wanakwenda mashaitani, jini, alafu wanawaletea makuhani. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyan aduwa shayatin al-insi wal-jinn yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura. Shaitani jin na shaitani insi wanapeana habari. Kwa hiyo kahini, ili wewe ukija bwana, wewe kadha, wewe kibarua kadha, taire mganga, kadha, maana huyu ni shaitani insi, ili kahini ana shaitani jini, anampa habari kwa njia hiyo. Au wanasema kwa sababu mashaitani wanaishi wale majini katika jamii na ni wepesi kufika sehemu na kupeana habari, wanajua. Naelewa nikisema hivyo? Wanajua habari. Na haya ni mambo hakika. Kwa hiyo inawezekana kabisa akamtumia la huyu bwana anokuja kagombana na mtu. Kagombana na mtu kwenye kazi huyo. Habari tu wao wanazipata habari kwenye jamii, sababu wanafika maeneo mbalimbali. Aidha akaingia chumbani humuoni, akajua habari zako, waongea na mke, basi mimi ngoja niende kwa mganga nikamueleze hili jambo. Kwa hiyo shetani akapeleka habari. Shetani anajua pia waganga wale ambao wako katika mji ambao anawasiliana nao, ana mawasiliano kama vile madalali. Zakasikia mtu bwana, ngoja basi nde kwenye duka la fulani kule, dalali kashachukua na boda boda, bwana kuna mtu wangu atakuja hapa anahitaji na nini kadha hivi, ganji kuona ataka ganji. Kuna hivyo. Na hili ni jambo ni wakii, halifichikani, matukio haya yapo. Kwa hiyo ukuhani ni kwa njia hizi wanaeleza, ayakuna lilinsani waliyun min aljinni yukhbiruhu, anampa habari sawa sawa, au kwa sababu ya kutumia mambo fulani. Mtu anachora chini, ndio ile michoro, anachora chora, anafanya hivi, anatazama, anafanya hivi, saa hivi, herufi namba hivi, itakuwa tatizo lako ni hili na hili hili na hivi na hivi na hivi. Sihiri. Kwa yote ni uchawi.
Kwa maelezo wanaochuoni yako Allama Fauzan anasema al-kahinu huwa alladhi yukhbiru anil mughayabat, anaeleza mambo ambayo yamejificha, fil ashya almustaqbala, mambo ambayo mengine yanokuja, wal ashya almafquda, au vitu ambavyo vimepotea. Shaitani, kutumia mashaitani. Anasema, anaeleza kwa kusema bisababi annahu yakhdha lishayatin lianna shayatina indahum, kwa sababu shaitani wana wao alqudra, wana uwezo, au almaqdara, wana uwezo wa kujua habari. Kwa si kwa sababu ghaibu labda hayajatokea, yalishatokea wewe mpaka ukaja chotokea. Kwa shaitani anaweza kuwa anajua habari zako zote, kwa amletea kahin. Ama kujua ghaibu ya mustakbala wajui. Wewe una matatizo yako, ukasafiri kutoka hapa ukaenda Sumbawanga, kwa shetani kashajua huku umegombana na bosi, peleka habari. Huu ndio ukuhani. Mpaka hapa tumezungumza vitu vingapi? Uchawi, mambo ya unajimu na nini, na ukuhani. Vitu vyote hivi Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, tutasoma maneno yake kidogo, anafanya summary ya vitu hivi, kwamba hivi vitu vyote, anasema alipoulizwa mambo ya nyota akasema watanjimu naw'u min as-sihri wal kihana, nyota ni sehemu ya uchawi na ukuhani. Wa huwa muharramun, na mambo yote ni haram. Na msingi wa mambo yote matatu watu wanayatumia nani? Mashaitani. Ndio maana utaona mganga saa nyingine anaagiza udi. Udi anajifukiza alafu kiti kinapanda, kiti kajifunika, kiti kinakuja, he, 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 he. Naanza kutesha. Basi shetani. Kwa hizi kelele za hawa kina Dr. Sule na genge lake, kwa sababu hawa ni makuhani, hawa ni wanajimu, hawa ni watu wa uchawi bwana, mambo ya kiuchawi, na anazungumza uchawi wazi kabisa. Kwa sasa wamepita uchochoro kwamba yafaa kumtumia jini kama kumtumia mwanadamu tu, ni kiumbe tu, na kiasi nyingi analeta. Anasema Yesu alimtuma Sunani Petro, sijui vizuri yule mtu, lakini alimtuma, alikuwa anadaiwa kodi, lakini akamwambia nenda kavue samaki. Kuna samaki akamvua, akaja ndani ana hela, akamwambia akalipe kodi. Sasa anasema kama Yesu aliweza kuchukua hela kupitia samaki alikwenda kuvuliwa, mimi kumtumia jini kuna tatizo gani akaniletea hela? Imma tumesemaje? Imma ta'wilun batilun au qiyasun fasidun. Piga mstari, yani bid'a na mambo yote ya batili ya watu wa bid'a wanatumia njia kuu mbili, ta'wilun batilun au qiyasun fasid. Haya, ni kiasi gani baina ya wewe kumtumia shetani au jini huyo mzuri akakuletea hela, na cha Bwana Yesu kwenda kuvua, kumtuma mtu akavue samaki akapata. Yule ni mtume wa Allah, iwe kweli, mimi sijui hizo habari kama kisa cha kweli, iwe kweli yule ni mtume wa Allah, kajulishwa kwamba huyo samaki ana nini, ana hela. Haya, na wewe na nani? Sasa mbona hivi viasi vya tofauti? Bwana Yesu kamtuma mtu akavue samaki, huyo samaki ndani ana hela. Sasa wapima vipi mambo ya kuvua samaki ndani ana hela na kutumia shetani usomuona akaenda akakuletea hela? Kweli yafanana hivi vipimo? Ndio qiyasun fasidun. Hii ndio njia tu. Suleimani bwana akawatumia. Kutumia Suleimani, Suleimani alidhalilishiwa na Allah. Hii ni taskhiri ilahi. Wewe nani alikufanyia taskhiri? Kama mtume wako sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba Ifrit katika jini alikuja jana albariha, usiku wa jana, akataka kunikatishia swala, nikamkamata, faamkanani Allahu minhu, Allah akaniwezesha nikamkamata.
Fa aradtu an arbitahu ila sariyatin min sawari almasjidi fadhakartu da'wata akhi Suleiman. Nikataka Allah kaniwezesha nikamkamata yule shetani. Maana ni jini. Wanasema hata kuna tofauti ya shetani, yule ni jini tu. Yo shetani ni wasfa lakini ni jini. Asema nikataka kumfunga kwenye kiguzo ili nyinyi asubuhi mje muone, mje mumtazame. Lakini nikaikumbuka da'wa ya Suleiman aliyosema rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab. Ewe Allah nisamehe mimi na unipe ufalme, ufalme ambao hatopata hatokuwa nao, la yanbaghi li ahadin min ba'di, baada yangu. Kwa bwana mtume kule kumfunga tu katika lile umbile alomuona akamfunga kwenye kiguzo, aliona hilo halifai kwa sababu jambo hili limuhusu nani? Suleiman. Sasa uzoea kumtumia kwa mtuma Amerika, we jahil, jinga. Sasa kiasi gani, kipimo gani? Si mwanielewa? Yani mtume aliacha kumfunga ifrit min aljinni kwa sababu Suleimani kasema ule ufalme wake la yambaghi li ahadin min ba'di, na Allah akamuitikia kwa ule ni ufalme wa Suleimani tu, haukumhusu hata mtume wako. So wewe Dr. Sule utakuchezea watu bwana. Oh, kama una elimu acha ujinga, kaeni wewe ndio una elimu sana. Mtume sallam amepata tabu na masahaba zake. Tizama Hatib ibn Abi Balta ameandika barua, amempa mwanamke, anaipeleka wapi? Makka. Zinakuja habari, mtume anajuzwa na Allah kwamba kuna barua ienda Makka. Mtume anawatuma masahaba safari ya mbali, wakamfuate mwanamke yule akaichukue barua. Kilikuwa mambo haya kwamba ni jambo waweza tu ulipo waweza tumia, senge mtuma jini tu mara moja, kama wewe unavyosema kwamba jini anapeleka sauti Amerika, kaichukua barua kaileta. Hiyo taskhiri ya majini hakupewa mwingine zaidi ya nani? Suleiman. Kwa mtu akawa anapiga makelele, wanazungumza tu kwa batil, kwa sababu msingi wao hawa ni makuhani. Nadhani mtakuwa mmenielewa sasa. Mada haijaisha. Yani sasa majini, habari za majini na kuyatumia na hizo kauli za kina Ibn Taymiyyah. Sasa Ibn Taymiyyah ameeleza masala haya katika Majmu'ul Fatawa, ameeleza masala haya katika An-Nubuwat, ameeleza masala haya katika Al-Furqan baina awliya'i ar-Rahman wa awliya'i ash-Shaytan. Sasa haya maneno yote Ibn Taymiyyah tu yakusanye kwenye vitabu vyake, na mwanafunzi wake Ibn Muflih pia ameeleza, tukusanye alafu tuone Ibn Taymiyyah amezungumza sampuli hiyo ya kumtuma jini akale faili la kesi. Ana yule bwana anasema jini anageuzwa mchwa tu, yani anakwenda anakula faili anakuwa mchwa. Alafu anauliza hii inaweza. Katika swali wamelikwepa hawa makuhani ya waandishi wa habari katika zile exclusive zao, ni njia gani unaotumia hiyo? Yeye anasema tumie mtaalamu. Njia twaitaka. Njia gani? Yani njia gani ya halali ambayo jini waweza kumwita akaja alafu ukamtuma nenda Amerika? Njia gani? Yuma nielewa? Hiyo njia lazima ifundishwe na Allah au na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuambie. Mwanaelewa au mnaelewa? Ah, jamaa bwana, hamna kitu. Hamna kitu, hawana elimu, hawana hata ile maarifa fulani, ile brightness pia hawana. Na kitu. Uongo tu, sihiri tu. Wote ni uchawi. Lakini hakuna njia hiyo ya kisheria. Haifanya ziko dua ipi? Au kuna majina hayo ukilijua hilo jina gani hayo majina ya Allah ambayo ukiyasema jini hawamuita hapa, alafu hiyo yapo yafaa, kwa sababu mtume aliacha kumfunga kwenye kiguzo akakumbuka dawa ya Suleimani.
Wewe yafaa kwako hiyo hiyo dua mfano ipo, alafu yafaa? Hakuna dua wala haifai. Lakini huu wote ni usihiri, ni ukuhani, ni unajimu na mengineyo. Sasa kiujumla hii sihiri ndugu zanguni asili yake ni haramu. Unajimu ni haramu. Mtume ameharamisha sihir. Bali kabla zalika Allah tabarak wa taala, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Uchawi kulikuja uzushi baada ya Suleimani kufa, mashaitani walikwenda kufukia katika kiti chake matalasimu na makorokoro haya, alafu baadaye wakayatoa akasema Suleimani ndo alikuwa endesha ufalme kupitia haya. Ndo Allah tabarak wa taala akajibu, wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru, raddan yale madai ya batili. Walokufuru ni mashaitani, yuallimuna an-nasa sihira, wao ndo walofundisha watu uchawi. Suleimani hakutumia uchawi wala hakuwa mchawi, sababu kutumia uchawi, kujifundisha uchawi, kuutumia uchawi ni kufuru. Na pia mashaitani wakawafundisha watu yale ambayo Allah aliyateremsha kwa malaika wawili, hali ya kuwa ilikuwa ni mtihani hao malaika, na Allah yafalu ma yasha. Malaika ambao walikuwa hawamfundishi yoyote, hata yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Malaika walikuwa wanatoa tanbihi, sisi ni majaribio bwana, ni mtihani, na Allah anafanya itila anapotaka. Usikufuru, kwa sababu kujifundisha uchawi ni nini? Kufuru. Kwa wale mabwana ikawa sasa wanajifundisha, fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wakawa wanajifundisha uchawi wa kumtenganisha mtu na mkewe. Lakini Allah akasema, wama hum bidarrina min ahadin illa biidhnillah wa yata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahum fil akhirati min khalaq. Mpaka mwisho wa aya. Aya hii ni msingi madhubuti kuonyesha uchawi ni kufru, haifai. Ama mambo ya unajimu tumesoma hadithi, man iktabasa shu'batan min an-nujum faqad iktabasa shu'batan min as-sihr. Hadithi hii imekuja kwa riwaya mbalimbali za Abu Huraira, inda Abi Daud, Ibn Majah na riwaya za masahaba wengine. Kujifundisha tu elimu ya nyota, Mtume anasema atakayejifundisha elimu ya nyota kajifundisha uchawi. Kwa wale walimu na mashehe wanatabiri mambo ya nyota, wale ni wachawi, wamesomea uchawi. Hii si elimu alofundisha Mtume Muhammad, wala yuhusiani na dini. Lakini Mtume sallam akasema, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatuhu 40 yawma au 40 layla. Atakayekwenda kwa arraf, arraf ndio kahini, kuhani, wale ambao wanajifanya wanajua mambo yaliyofichikana yajao kwa kutumia mashaitani au kutumia baadhi ya asbabu mbalimbali. Ukienda ukamuuliza, wewe haikubaliwi sala yako siku 40. Mtume anasema siku 40 watakiwa uswali, lakini haikubaliwi, ndo adhabu yake. Waman ata kahinan fasalahu au waman ata kahinan fasaddaqahu, atakayekwenda kwa kahin, ile ya mwanzo katika Sahihi Muslim, atakayekwenda kwa kuhani, ndio ule ukuhani tuliosema, akamsadikisha, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, mtu huyo amekufuru aloteremshwa nani? Hadithi ziko wazi, ukuhani ulikuwepo. Mtume alitahadharisha jamii yake, msende kwa makuhani, ndio wale waganga watu wanaokwenda, bwana sisi kesho tuna mechi na kesho ni fainali. Aya, hebu tazama, mimi namjua bwana, namjua kabisa, namjua vizuri, kashakufa, Allah amghufirie madhambi yake, amrehemu. Wakati wa zamani huko kule kwetu ilikuwa kuna unajua hii mipira imetoka siku nyingi, watu walikuwa washabiki wa mpira sana, haswa mitaa kwa mitaa, mtaa huu wa chini na wa juu. Sikio ikawa fainali bwana.
Ikabidi atumwe ende kijiji kimoja kinaitwa Marongo. Abu Ayman anapajua vizuri hapo. Kwenda kule lazima mganga atazame vipi hii mechi. Mganga akasema hii mechi kila mvotazama, kwa sababu atauliza pale timu yaitwaje, timu hiyo mnacheza nayo na kadha, siku inayocheza. Hii mnafungwa bao 1-0. Yule bwana akarudi Pangani. Bwana tuambua kule moja, huyu ndo kahin, nani anojua kesho yake? Akaambua haya bwana, sasa zamani hakuna simu, rudi tena kamuuliza mambo vipi, inakuwaje, tuweza pindua meza, tuweza pindua matokeo? Akaambua ndio, lakini ataka kondoo. Sihir. Kuna mahusiano gani kati ya kondoo kupelekwa Marongo na mechi ya cheza Pangani? Kwa sababu ingelikuwa ili kondoo labda ni namba 9 laingizwa pale uwanjani, lapiga vichwa, tukasema kuna sababu za kimaumbile. Sihir. Kwa yule bwana akasema mtashinda bao moja. Yani kapindua ile moja imekuja huku. Yule mzee ahadithia mwenyewe bwana, katazama mpira na sio tukatazama mpira mpaka adhana. Ni wazee wa kipwani hawezi kuacha kuswali kwa sababu ya mpira. Mpaka adhana bila bila. Asema akaenda kuswali msikiti wa Ijumaa, katikati ya swala asikia bati. Unajua bati eh? Yaani bati ile shangwe ile. Asema swala yote ikavurugika sasa. Hili shangwe hajapata yani kujua hii sauti, hili shangwe tumefungwa. Ndio yale matokeo yabadilika au ni ile moja? Ahadithia anasema ndio usiku nikaacha habari za mpira tena, kwa sababu anasema ilibidi nikate swala kabisa. Sema swala haiji, Suratul Fatiha nishairudia mara tatu haingii. Yule bwana kutoka nje ya msikiti wa Ijumaa, na msikiti ile kizamani kama ya kishihiri imefungwa na vidirisha, kwa hiyo hata akisema ageuke hawezi ona wale washabiki wale jamaa zangu wa huku chini au kule. Kwa akakata swala, alivyotoka akaona jamaa akamwambia, ndo akarudi kuswali. Sasa toka siku hiyo nikaacha mambo hayo. Makuhani, watu wanataka vyeo, siasa zimefika sasa hivi, angalia wanavyohangaika wanasiasa. Kwenda kwa mganga huyu, lete hichi, lete hichi, lete kiungo cha albino, kalete hichi, ndo watu wanaua watu. Sihiri. Haya mambo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha ni kufu, na mifano iko mingi sana, lakini nawapa kanuni moja tu. Ameitaja hii Sheikh Al-Uthaymeen kwenye hichi kitabu niko nacho, lakini muda hautoshi. Jambo lolote sheria haikujalia ni sababu jambo hilo katika kuleta manufaa au kuondoa madhara, wala jambo hilo kimaumbile haikujaliwa au si sababu kimaumbile ya kuleta manufaa au madhara, jambo hilo kuliendea ni nau'un min ashirki. Toa mfano, toa mifano haya kama ule uliopita nyuma. Kama kuna dua ya kufanya mtu ashinde bao mbili, itakuwa sheria ituambie kwamba hiyo ni dua maalum. Kisheria hatukuona sababu za kimaumbile za kushinda ni kufanya mazoezi, mkaa mna wachezaji wazuri, ndio maana watu wananunua wachezaji wazuri kwa bei, kwa sababu zile ndio sababu za kimaumbile. Nje hapo ili ushinde ukaambiwa lete pesa, shirki. Kufunga bangili, kuna watu wanafunga bangili zile za shaba, kimuuliza anasema ana kwa sababu ya kuto kuparalyze. Maradhi haya kama sababu yake ni jini, kiharusi, inawezekana kweli mtu akapatwa na wataita kiharusi Waswahili, ni maradhi wakati mwingine ni upepo, tunaita kipepo. Jini anaweza akasababisha maradhi hayo. Tiba yake ni ya kuondoa, kama ni maradhi ya jini, tiba yake ni ya kisheria, imefundishwa. Maradhi yanahusiana na jini, sihiri, tumefundishwa. Qur'ani na nyuradi za kisheria zipo, ukisoma maradhi hayo biidhnillah unapona.
Tukitoka hapo, kuifunga ile bangili haijafundishwa popote katika sheria. Je, kimaumbile kuparalyze, madaktari wanaeleza mtu anafikiaje anakuwa ameparalyze, si ndio? Wakati mwingine ni pressure, siku nyingine sio mshtuko, vitu gani, au sio? Je, ile bangili physically, biologically inaweza kuzuia maradhi ya kuparalyze? Kimaumbile daktari gani atasema kwamba pale kwenye ile shaba pana material fulani ipo hiyo? Madamu hakuna, ni nau min ashirk. Na ndio maana zimekuja riwaya pamoja na dhaifu, lakini Mtume alimuona mtu ameivaa akamwambia hii bwana ni kwa sababu ya kuzuia maradhi. Mtume akamwambia haitakuzidishia isipokuwa nini? Maradhi ivue, na ukifa katika hali hiyo hutofaulu abadan. Kina Hudhaifa ibn al-Yaman waliokuta watu na makamba kamba wamefunga wakayakatilia mbali, sababu sheria haikujalia kuwa ni dawa wala kimaumbile hiyo sio nini dawa. Lakini umevunjika mshipa hapa nje, mtaalamu wa mambo ya mifupa akakufunga mbao hapa nje pap, ili mfupa uje urudi sehemu yake upate kuota. Hii ni sababu ya nini? Ya kimaumbile. Umeelewa hii kanuni? Kwa lete kuku mwekundu. Kwa nini mwekundu na nyama ndani ni ile ile? Sihiri. Lete nazi ilodondoka yenyewe. Kwa nini ilodondoka yenyewe isiwe nikaichukue tu sokoni? Sihiri. Alafu hiyo nazi nani aliyosema ni dawa katika sheria ya gonjwa hilo au kimaumbile? Nazi sio tutajua ukiitia kwenye mchele bwana au kwenye mchuzi. Mchuzi wa nazi kwa ugali sawa, lakini nazi tena kwenye dawa ni dawa gani? Alafu mbona ile nazi yaandikwa enda vunjwa njia ya panda? Pale njia ya panda ni dawa ya nini? Sihir. Yote ni uchawi. Yote ni uchawi. Jamii imeenea uchawi. Watu wakitaka kuoa enda tazama siku. Sihir. Mimi waitwa nani? Waitwa hivi. Watakuoa lini? Siku fulani. Saa ngapi? Nipanga baada ya dhuhuri. Badilisha muda wa kuoa, labda muoe saa 12 asubuhi. Ndio kuna zile ndoa za saa 12 alfajiri. Hizi ndoa za vipi? Sasa ndoa ya usiku ina raha, kama saa hizi umemaliza waingia kipani. Haya ndoa ya 12 asubuhi mpaka afika nyumbani jua limetoka, pana raha gani huyo mke? Lakini saa nyingine huyu ana maelekezo, watu wa Zuhal. Ndio utakuta watu wanakuja kuoa, nyewe mmepanga nao saa 7, mganga kawaambia amsifike 7 pale kamili wala na nusu, mpaka majira yapituke. Kuna nyota mpaka iondoke pale, buruji ziondoke ianguke, nendeni kwenye saa 8. Ndio watu tunakumbana nayo. Kuna siku nimekumbana na harusi, mimi ndo naiozesha Pangani pale, na mchele wapikwa pale pale msikitini kwangu, tuala pale pale. Watu wametangaziwa, kumbe wanakuja kuoa bwana hawaeleweki. Saa 7, 7:30, 8 kasoro, 8 kamili. Baba mwenye mwana binti akasema lete mchele. Mchele, mchele, watu wakapiga mchele. 8:30 dakika 40 wale jamaa waingia. Wana mzee mbele ana bakora namna hii. Nilikuwa mkali siku hiyo, na ukiingia kwenye anga zangu utanijua. Kamwambia wewe, ingelikuwa kuna wazee wa maana wa kizamani, au ingelikuwa huyu ni mtoto wangu, singekuoza. So mume wewe. Mzee kakaa, lakini wazee wa kutoka toka bara pia wanaheshimu sana mashehe. Naona kijana mdogo ana koti kakaa hapa mbele, amevaa koti langu sio naozesha. Mzee naona naambia huwezi kupata mke. Yaani wewe umeambiwa uje wa saa 7, umelala Tanga mjini toka asubuhi Tanga mjini. Unakuja hapa saa 8:30. Sio mume wewe. Bana, ikabidi wazee waniombe radhi wale. Lakini tukiitafuta mipango. Na ndio maana wakati mwingine kama watu wa darasa sana muda wapita, wakuta wale wanakuja kuoa kwambia shekhe, kwa sababu wanaona hapa tena itakwenda kwenye manazil nyingine, manzil nyingine itakwenda hapa. Bashaambua bwana isipite 8, kiingia 9. Hii ndoa. Vituko tutakutana navyo.
Mtu mwingine anakuja kuoa, anaingia kwenye chumba kinyume nyume cha bibi harusi. Wallahi kuna mtu mpaka gari aipanda kwa nyuma nyuma, adandia hivi gari. Katuma huyo, kaelekezwa huyo, sihiri. Kwa ujumla ndugu zanguni, mambo haya si katika Uislamu chochote. Na sihiri katika jamii ya Kiislamu, uchawi umeingizwa katika jamii ya Kiislamu na masufi. Na nani? Na masufi. Ibn Khaldun ameeleza haya katika mukaddima yake na wanaozuoni wengine, na insha Allah taala sasa hii ni mada tutaanza nayo kesho, kuwatajia vitabu vitabu kama Shamsul Maarif ya Albuni As-Sufi. Kisikia Shamsul Maarif mwandishi wake ni Sufi, tutavitaja kesho. Futuhatul Al-Malikiyya ya Albuni, At-Tawasini ya Al-Hallaji ni Sufi huyo. Nyingine Majmu'atu Sa'ati al-Khairi li Ibn Arabi na wengineo ambao tutakuja kuyataja hapa, na risala kamili ya vitabu vya hawa mabwana wa kisufi. Shadhili, yule Abul Hasan mwenye Shadhili, muasisi wa madhhabu ya Shadhilia, ana kitabu cha uchawi ameandika. Hizi orodha zote niko nazo hapa. Nitaanza insha Allah taala kesho na Abu Hamidi Al-Ghazali. Yule Imamu Al-Ghazali ana vitabu vya kiuchawi, vyote nitavitaja kesho, vyote ninavyo hapa. Al-Ghazali na utaona uchawi na unajimu na mambo ya nyota na maherufi. Hii elimu imeingizwa katika Uislamu na masufi, na nitamtaja mtu wa mwanzo kabisa aliofanya tarjama ya vitabu vya unajimu na usufi katika zama za Abul Mansur. Katika dola ya Abbasia ndo uchawi ulipamba moto, japokuwa katika Amawia kulitafsiriwa kitabu kimoja cha unajimu. Hizi habari muda hautoshi, kesho tutakuja kustarehe na mtajua. Ndio maana hawa mashehe wote 90% wa kisufi, ila wachache, wote makuhani maganga, na bali walifikia kuabudu, yani wakaona uchawi ndio kama ishu, wanatumia uchawi, wanawatisha watu ni karama. Kwa ikawa yule bwana ana karama yule. Ndio hao mambo, panda mpapai yupo Kisarawe. Uchawi maisha wanayapata kwao. Ndio maana mtu akisoma kidogo utaona anza kuagua, maisha yanakuja kama uagua huyu. Vitabu vyote hivyo ukivisoma hapa, nikivitaja kesho wanavijua. Abu Hamid Al-Ghazali ana vitabu vyake, Albuni ana vitabu vyake, kuna mwingine Muhiddin Ibn Arabi ana vitabu vyake vya kichawi, tutavitaja kesho insha Allah Taala. Abu al-Hasan Ash-Shadhili ana vitabu vyake vya kiuchawi aloandika. Ibn Haji At-Tilmisani ana vitabu vyake vya kiuchawi, tutavitaja kesho, na wengineo katika wale vigogo wa tariqa wa kisufi ndio walioandika vitabu vya uchawi. Inshallah mada yangu leo itaishia hapa. Kwa kesho tutaanza hapo, alafu kesho tutazungumza historia ya majini kwa mujibu wa kitabu na sunna. Majini, sifa zao, kugeuka kwao, jini akawa upepo, akawa nyoka, akawa paka, kujigeuza akawa mwanadamu. Jini aweza akajigeuza akawa mwanadamu, akakusaidia kazi, kama pikipiki mbovu akaja kama fundi akakusaidia. Hayo tutayataja. Jini alipojigeuza akaenda kwa mtawala akasema yeye ni Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah aeleza mwenyewe jini, anasema huyu ni jini nilimsilimisha. Akaenda zake kwa mtawala huko. Ibn Taymiyyah akafungwa jela, akaenda kwa mtawala, lengo lake amuombee au kuna mambo yatengeneze Ibn Taymiyyah apate sahali fulani. Sasa yule bwana akaenda pale akasema ni Ibn Taymiyyah. Mtawala akakashakubali hivi na kadha, lakini kule aliko mtawala kwenye makao makuu ya dola, Ibn Taymiyyah akafungwa sehemu nyingine. Baada ya kufuatilia habari, mbona yule bwana bado yuko jela kule hajatoka?
Kwa Ibn Taymiyyah mfia akasema dhalika jini, huyo ni jini. Wanafunzi wake kumuuliza kwa nini asiwe malaika? Akasema hawezi kuwa malaika kwa sababu malaika hawezi kusema nini? Uongo. Yeye akasema Ibn Taymiyyah kule bwana. Baada ya kuwa Yesu Ibn Taymiyyah. Utakuja kuona ahwali za majini. Majini namna Allah alivyoumba na hali zao. Na hiyo kauli ya Ibn Taymiyyah kwamba jini anaweza kumsaidia mwanadamu ni katika sura hiyo tu. Kwamba jini anaweza kukusaidia. Jini anaweza kageuka kama mwanadamu kusaidia. Kama ana mapenzi na wewe, mfano ni muumini akakupenda lillah, aweza. Mumkin wanaeleza. Tueleza, lakini si kwa talabu yako. Kwamba wewe kasa ni rafiki yako, besti wako au kumfuga, hayo mambo hayafai kabisa, haram, shirk. Kwa haya maelezo ya Ibn Taymiyyah kesho insha Allah taala ndo mada yetu, na namna watu walivyotumia vibaya na kutaka kujuzisha habari zao insha Allah taala. Sheikh, tutaanza baada ya asiri kesho au hii magharibi tunaona? Nyie wasikilizaji mnasema tuanze la asiri, wengine bado wako busy wasio wakapitwa. La asiri. La asiri. Sawa, tutaanza la asiri. Atakayechelewa mkija magharibi tutafanya summary ya asiri afu tutaingia ya magharibi. Sawa. Tuanze la asiri ili tutapata muda mzuri wa kuzungumza masala haya biidhnillah tabarak wa taala. Naktafi bihadha, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullah khair.